Haleluya watu wote, kama inavyojulikana kwa majina naitwa Nabii Antipas Francis. Nitazungumzia kuhusu ubatizo wa aina nne wa neema ya mwisho wa Mungu. Ubatizo wa kwanza ni ubatizo wa maji. Ubatizo wa pili ni ubatizo wa Roho. Ubatizo wa tatu ni ubatizo wa moto, ule ubatizo wa kunywa damu ya uhai na mkate wa uhai siku tatu. Na ubatizo wa nne ni ubatizo wa muhuri wa Mungu. Ni jina takatifu la Mungu na jina takatifu la mwana kondoo wa Mungu. Ndio ubatizo wa mwisho kama ilivyotoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Yesu alisema kwamba wengi na waita lakini wachache na wachagua. Hii alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha nini? Wale wanaitwa katika ufalme wa Mungu ni wale waliopokea uzima wa milele tu basi. Lakini wale waliochaguliwa ni wale ambao wanapata uzima wa milele na pia wanakuwa uzao wa Mungu wale hai na mwana kondoo wa Mungu, wale wote waliochaguliwa. Kwa hiyo hii neema ya mwisho ya Mungu ni neema ya mwisho kwa kila mmoja mwenye mwili. Kila mmoja mwenye mwili. Ni neema ya kuchaguliwa. Ndio maana unakuwa uzao wa Mungu wale hai na mwana kondoo, unazaliwa katika kabila jipya la Mungu ukipokea neema hii ya mwisho wa Mungu. Alafu unakuwa mteule wa Mungu. Yerusalemu mpya inakuwa urithi wako milele na milele. Na pia unarithi pamoja na Kristo Yesu miaka 1000 katika dunia mpya. Kwa hiyo ni neema ya kuchaguliwa na tukao watu waelewe. Lakini Yesu alisema katika Mathayo 20 pale kwamba wale wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kwa kipindi hiki cha siku za mwisho, wale wote watu wa siku za mwisho watakuwa wa kwanza. Maana yake ile neema ya mwisho ambayo Yesu alisema neema ya mwisho ya injili ya ufalme hii itahubiriwa duniani kote kwa ushuhuda mataifa yote, nao mwisho utakuja. Ukisoma katika Mathayo sura 24 mstari wa 14, Yesu alisema kwamba injili ya ufalme itahubiriwa duniani kote kwa ushuhuda mataifa yote, nao mwisho utakuja. Ndio maana tunatangaza hii ndio injili ya mwisho duniani, hakuna injili nyingine. Hii ndio injili ya mwisho ya mwisho kabisa, maana ikimalizika ndio mwisho unakuja. Na injili hii imeanzia Tanzania na itaenda mataifa yote kama Yesu alivyosema, ili neno la Mungu lipate kutimia, na neno la Mungu linaenda kutimia kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo hii ndio neema ya mwisho wa Mungu. Kwa hiyo ambayo ina ubatizo wa aina nne. Ubatizo wa moto upo pia, na ukisoma pale Ufunuo 7, Yohana aliona watu wengi wasiohesabika. Ndio wateule wa Mungu hao ambao wataokolewa kipindi hiki cha mwisho. Kipindi kile ndio watasimama katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo, wakishika matawi ya mitende na wamevalishwa mavazi meupe, kitani safi. Ukibatizwa kwa moto ndio unastahili kupewa kitani safi, unaitwa mwenye haki wa ufalme wa Mungu, na pia unakuwa chombo cha utukufu cha ufalme wa Mungu. Neema ya mwisho hii ndio neema ya mwisho wa Mungu kwa kila mmoja mwenye mwili. Nimehubiri sana sana, itangaza sana, na injili ya ufalme Yesu alisema imeanzia Tanzania na pia lazima iende duniani kote kwa ushuhuda mataifa yote, na mwisho utakuja. Ndio neema ya mwisho duniani. Ndio maana tunatangaza neema ya mwisho wa Mungu kwa kanisa na kwa Wakristo wote. Watu wote wasije wakajipa moyo wakasema mimi ni baba kiroho. Hapana, hii ndio neema kwa kila mmoja mwenye mwili, viongozi, watu wote duniani, kila mmoja mwenye mwili, awe mkubwa mdogo, awe tajiri au maskini, awe mdogo mkubwa, kila mmoja mwenye mwili. Ndio maana injili inatangazwa kila mmoja mwenye mwili, awe rais, awe mkubwa, awe na mali, asiwe na mali, awe na nyumba, asiwe na nyumba, ni kila mmoja mwenye mwili. Lakini wale ambao watakata neema ya mwisho wa Mungu, nilihubiri nikasema kwamba hao watapokea chapa ya Kristo, na hukumu yao itakuwa hukumu ya ghadhabu, mapigo ya dhiki kuu, na hukumu ya jehanamu, hukumu ya jehanamu. Haleluya kwa watu wote.